Wimbo huu ni dua yangu kwa Mungu kwamba aikumbuke kazi na taabu ya mjoli wake Mbarikiwa Mwakipesile aliyoifanya chini ya jua hili katika taifa la Tanzania. Amkumbuke huko gerezani aliko. Ee Mungu, nakosa lugha ya kusema kwa jinsi mjoli wako Mbarikiwa Mwakipesile alivyosaidia wengi, wakiwemo vibaka, wabwia madawa ya kulevya, malaya kupindukia, waliokuwa wanajichua na kujizini, watu waliokuwa na magonjwa yaliyoshindikana kwingine kokote, waliokata tamaa ya kuishi. Walipokuja kwa mtumishi wako Mbarikiwa Mwakipesile wakapata tumaini tena la kuishi, kama vile mtumishi wako Ayubu alivyosema katika Ayubu sura 29 na ule mstari wa pili kuwa laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu, wakati Mwenyezi alipokuwa akali pamoja nami, nao watoto wangu walipokuwa wakinizunguka, wakati hatua zangu zilipokuwa zikioshwa kwa siagi, nalo jabali liliponimiminia mito ya mafuta, wakati nilipotoka kwenda mjini hata langoni, nilipokitengeza kiti changu katika njia kuu, hao vijana waliniona wakajificha, nao wazee wakaniondokea na kusimama, wakuu wakanyamaza wasinene, na kuweka mikono yao vinywani mwao. Sauti yao masheki ilinyamaa, na ndimi zao zilishikamana na makakaa yao. Maana sikio liliponisikia ndipo likanibarikia, na jicho liliponiona likanishuhudia. Kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia. Nikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha, nalijivika haki ikanifunika. Adiri yangu ilikuwa kama joo na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na kesi ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nami nilizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema, nitakufa ndani ya kiota changu, nami nitaziongeza siku zangu kama mchanga. Shina langu limeenea hata kufika majini, na umande hukaa usiku kucha katika matawi yangu. Utukufu wangu utakuwa mpya kwangu, na uta wangu hurejezwa upya mkononi mwangu. Watu walitega masikio kunisikiliza na kungoja, wakanyamaza kimya wapate sikia mashauri yangu. Hawakunena tena baada ya kusikia maneno yangu. Matamko yangu yakadondoka juu yao. Walikuwa wakiningojea kama kungojea mvua, wakafunua vinywa vyao sana kama mvua ya masika. Walipokata tamaa nikacheka nao, na mwanga wa uso wangu hawakuuangusha. Niliwachagulia njia, nikakaa kama mkuu wao, nikakaa kama mfalme katika jeshi la askari, mfano wa awafarijie hao waombolezao. E Mungu, angalia kufuru za wasio haki, wasemao Mbarikiwa kapigwa na Mungu. Ukamkumbuke mjoli wako katika mateso yake yote. Amen.